DW Habari za Afrika.
Nairobi. Umoja wa Afrika jana Jumatatu umetoa taarifa ya kulaani mauaji yaliyotokea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo mwezi Juni, ambapo watu 150 waliuawa. Mkuu wa halmashauri ya umoja huo Musa Faki Mahamat amesema amesikitishwa na ongezeko la mauaji ya raia wasio na hatia yaliyofanywa na vikosi vya Allied Democratic Forces ADF huko Beni na Lubero katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mahamat aidha amezihimiza mamlaka za Kongo kwa kushirikiana na mataifa ya kikanda kuimarisha juhudi zao za kudhibiti kusambaa kwa kitisho cha ugaidi katika eneo zima la Maziwa Makuu. Abidjan. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amesema ukuaji wa pato la ndani la nchi hiyo utaendelea kuwa asilimia 7 kati ya mwaka 2024 hadi 2027. Ouattara ameuambia muungano wa wabunge kwamba karibu dola bilioni 15 zinatarajiwa kuwekezwa kwenye sekta ya mafuta nchini humo na huenda uwekezaji huo ukawezesha kuzalisha karibu mapipa 200,000 kwa siku ifikapo mwaka 2027. Taifa hilo ambalo ni mzalishaji mkubwa wa kakao ulimwenguni pia linatarajia kuwa mzalishaji mkubwa wa kikanda wa mafuta na gesi. Mwaka uliopita, shirika la mafuta la Italia la Eni lilisema linaweza kuwekeza dola bilioni 10 ili kukiendeleza kisima cha Baleine kilichopo pwani ya Ivory Coast. Niamey. Kundi lililojihami kwa silaha linalopinga utawala wa kijeshi nchini Niger limedai kuhusika na shambulizi kwenye bomba la mafuta ghafi linalofadhiliwa na China la Petro China siku ya Jumapili, hii ikiwa ni kulingana na taarifa. Bomba hilo lina uwezo wa kuzalisha mapipa 90,000 kwa siku na lina ukubwa wa karibu kilomita 2,000 likipakana na kisima cha mafuta cha Agadem hadi pwani ya Benin. Kundi hilo la Patriotic Liberation Front FPL lilisema shambulizi hilo kwenye bomba linamaanisha kuwashinikiza washirika wa China nchini Niger kusitisha makubaliano ya usafirishaji wa mafuta. Shambulizi hilo linazidisha mzozo kuhusiana na bomba hilo ambalo Niger ilisema Alhamisi iliyopita ililifunga kutokana na mvutano wa kimpaka na Benin. Na hatimaye Kampala. Benki Kuu ya Uganda BOU imeifunga kwa muda benki ya Mercantile Credit Limited MBCL kutokana na mtaji mdogo, kitu kinachowaweka hatarini wateja wake. MBCL ambayo ni moja ya taasisi kubwa kabisa za kifedha nchini Uganda ni miongoni pia mwa taasisi tano zenye leseni za huduma za mikopo midogo midogo inayosimamiwa na Benki Kuu. Naibu gavana wa BOU Michael Atingi Ego ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwa njia ya mtandao kwamba wamechukua hatua hiyo baada ya MBCL kushindwa kutatua tatizo la upungufu mkubwa wa mitaji, utawala mbovu na ufilisi. Hata hivyo, hakueleza kwa kina kiwango cha upungufu huo ama hata idadi ya wateja watakaoathirika, lakini alisema tu kwamba wateja wataweza kukomboa sehemu ya amana zao zilizowekewa bima. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.